Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stop subscribe. Leo ni siku ingine tuko hapa, tulikuja na tukasema lazima tutafika na tumefika kwa imani na bila bumbuazi wa stakabadhi wa maneno. Na since we are here, we are here because God ako na sisi and without any fear we decided we will be here until finally tupate kitu tulikuwa tunataka. Na whatever we are looking for ni rafiki yake nini mom, and that is the reason that we are here. And to our surprise tumepata pia watu wako huku ndani. No, we found people. Sasa sijui ni sherehe gani inaendelea hapa, though they have offered us food na sisi tumedeny, we cannot eat. There are boys all over here. Ni kama kuna sherehe yenye inaendelea, lakini sisi we are not afraid. So guys, natumai pia nyinyi mko freshi popote mlipo. Kama kawaida vile nasemanga kwa imani, najua chochote mnachohitaji Mungu ataleta, na God will provide everything that you want. So leo nilipokuwa oh, by the way, bila kuendelea, wacha mama wa salimu.
Hi, hi, good people. Mom here. Today we are here again on this mission to look for my friend. I really hope we'll find her soon because this is really tiring. Tumeacha vitu yenye tunafaa kufanya tukakuja huku tumtafute, though we are getting hurdles on the way. It's not easy kukuja hapa, na jana sikuwa na huyo shemeji yangu, huyu bwana ya rafiki yangu, na leo pia hatujamuona, though tumeona watu wako wengi kwa hii landi, wako wengi, watu wako wengi hapa, alafu na sijui wanapika nini. Tumepata kama wamewashawasha majiko na wanakaranga karanga mavitu, na hatujaona Khadija na bwana yake, hatujamuona hata yule rafiki yake wa jana. So vile tumefika hapa leo tumepata kama gate iko wazi na hatujapata shida sana kama jana. We had to ruka fence ndio tuingie. Leo hatujaruka fence. So I really hope we'll find her soon. Juu I'm already tired, but I can't be that tired because I started looking for my friend and I have to find her. Without saying much, I would also like to thank you for subscribing to my channel, na natumai bado mtaendelea kunishika mkono kusubscribe at Nyar Homa Bay. Your support means everything to us, to me, and that is your subscription is the only way you can support me, guys. So I'm still on my knees, I'm still asking you to support me by subscribing to Nyar Homa Bay, and Mark also posts the link, so you can just go to the link, click the link na utafika kwa channel yangu usubscribe. So leo tumefika hapa tena na I don't know what is going to happen in the next few minutes, na kuna mwenye ametuongelesha, though vijana nao wametukaribisha vizuri, wametuongelesha vizuri, sijui kama wanatujua, but I don't think so because the kind of hostility that has been around here ever since we have been coming here, hao watu wamekuwa hostile. So sijui hao wageni, sijui ndio sisi ndio tuwaite wageni wetu ama sisi ndio wageni wao. We don't know what is going to happen.
Yeah guys, ndo nasema tumeingia na kwa imani tumeingia without fear, we are here na we are not going back, kwa sababu adui ukimwonyesha mgongo ndo anapata nguvu ya kuzidi kukuangamiza. So leo tumepata majiko zimewekwa, sijui wanakaranga nini, sijui sisi ndo kitoweo leo ndo tunataka kukarangwa, lakini tunajua pia fence iko, we can jump. But hatujui ni sherehe gani inaendelea. But all in all we know Mungu ako nasi. As you know me, Mr. Mark, Mr. International Top CID sent from heaven, I am unshakable. Mimi kitu inanishtua kwa hii dunia sidhani kama iko, na ndo maana nimeamua lazima kitu tunatafuta kwa hii boma lazima itatoka. Mom's friend atapatikana together with her children na the certificate with the title deeds lazima zitarudi kwa jina Ya mom's friend. Mimi I lost my properties and I'm not going to be afraid, and I'm going to be the one who's going to help together with the help of mom. Tukiweka akili pamoja, najua we shall sort out whatever we are targeting here. So hata kwa background you can hear those people talking, na ni I don't know what they are preparing. Wametuoffer drinks, we've denied. Sisi tushakula sisi, matumbo yetu na ugali, we are okay. So we've not seen the husband since yesterday. Leo pia tujamuona, hatujaona Khadija, though the lady nimeongea na yeye and she's coming, that mdomo mingi mingi lady, the one who talks a lot. Yeah, so hata ndio huwa anakuja tuelezee. Yeah, let her talk.
Mmerudi?
Yeah.
Leo mimi sitaki na nyinyi maneno mingi sana.
Hata sisi hatutaki maneno.
Na mmeingiaje mkaanza kukaa?
Hata unajua
Hatufai kukaa.
Ah, juu sikukuwa around. Sasa sitaki kupiga na nyinyi leo kelele. Mmeingiaje tu na mkaanza kukaa?
Si tumepata watu huko juu.
Madam, simama. Ah, sija kuongelesha wewe, ni nini unajipenda kujichosha?
wacha ndo wacha mambo mingi, tumekuja kwa upole.
Nyamaza. Simama kidogo. Ah, mimi simfanyii kitu.
Asimame nini? Tumekuja kwa, ama tumekuja na ubaya?
Leo mimi sipigani hata na mtu.
Ndio tunasema tumekuja kwa upole.
Simama tu na siuache asimame. Ama hata wewe ndio utasimama kwa niaba yake. Basi wewe simama.
Tumekuja kwa upole.
Mm.
Na
We mwenyewe unasema hutaki makelele na umefika tu hivi na makelele.
Leo mimi sitaki kile. Wewe umejua namsimamisha juu ya nini? Mbona unashinda kunishika mkono?
juu ya nini?
Si wache asimame. Mji mumekuja na mkakaa.
Wewe fanya.
Mnakaa kama mwenye mmealikwa. Kuna mwenye mwambia hata ingieni. Kuacha gate wazi imaanishi mnaingia. Ha? Na vile mmekuja hivi kuna mwenye mmepata round, mmepata watu pale na mnasikia mjaongea na mtu yoyote.
Okay. Niliwaambia jana
Unajua nimeulizia.
Hatutaki ni sawa, sisi tumewapata, hatutaki maneno na mtu.
Eh, nashinda kubwa wewe unasema nini?
niliwaambia jana I will not give up mpaka tupate rafiki yangu.
Mm. Oh.
So ukifikiria tutanyamazia hii maneno, then fikiria tena.
Mm. Oh. Na basi mkasimame.
Mm.
Sasa tunasimama tunaenda wapi?
Si mimi, sisi ndio wenyeji wa hapa. Sisi ndio inafaa tunawaambia karibu. Mtu akikwambia karibu unakaa.
Wewe pia ni mwenyeji.
Wewe utatoka tu kwa hivyo na mnakuja mnajikalisha.
Wewe pia ni mwenyeji.
Si nilikwambia mimi nimeshikana na Hadija mbaya sana. Leo umemwona?
So wewe umempeleka wapi?
Wachanga kujichocha wewe. Ametoka kwani mtu atoki?
Sasa naona sherehe inaendelea. What's going on?
Sherehe hata uenda wewe ndio unataka kukarangwa. Acha kuja mbio.
Mimi mtanikaranga.
Amkeni wewe kwanza wewe.
Hata nyama yangu ni kali ya mwezi kula.
Sasa ndio tutakula. We madam, si amke.
We fanya hivi
Amka nikuonyeshe. Si anataka kuona rafiki yake.
na siuende mlete hapa.
Ako wapi rafiki yangu?
Siwezi mleta hapa hivyo kimandazi mandazi. Si rafiki yako ndio unataka?
We usitoke hapa, we enda mlete.
Ah ah, enda mlete.
Eh, sawa. Si hii mseme ya mwenye haja uenda choo uko naye ama hujaisikia?
Enda mlete.
Acha kujifanya ati unajua mambo mingi.
Si nyinyi ndio wenye haja.
Sasa umeniangalia hivi ukaona niko na akili ndogo sana.
Kwanza wewe si ndio unamtaka? Oh, sasa mimi ndio niko na ndogo.
Ah ah.
Kwanza sasa zaidi.
Oh, ni sawa, kaeni hapa basi mngoje huyo rafiki yenu.
Ebu enda mlete. Enda mlete kama ako.
Kaeni tu hivi vile mmekaa. Mnaona hivi vile mmekaa kama bosses? Kaeni hivi atakuja.
Na isikuwa ati unapanga juu hata sisi tumejipanga.
Ni mimi ndio nimejipanga. Si unaona mpaka leo Hadija yuko around.
Usidhania hatujajipanga.
Mimi ndio nimejipanga.
Ni sawa.
Na nimechukua time yangu kujipanga juu yenu.
Hata sisi tumejipanga.
Ni sawa sawa. Nitawatenda kitendo yenye hata rafiki yenu naye mtapata.
Sasa
Sasa
Siwezi kataa.
mbona
Leo si niliwaambia vizuri mimi sitaki maneno na nyinyi.
si umesema na sasa kama hujakuja na maneno ni nini na sawa hutaki.
Leo nimewaambia sitaki maneno mingi. Sasa ati mnakuja hapa hivi mko na utiaji, mshakaa chini, mnajifanya nyinyi ndio wenyeji.
Umesema wewe unajuaje ni watu tumepata wametuambia nendeni mkae huko.
Hao watu hawana hiyo authority. Authority yenye mimi na Hadija ndio tuko na authority ya kuambia kaa ama simama.
Sasa
Huyu namwambia amke, anajifanya hapa hivi zuzu na yeye ndiye anataka rafiki yake. Sasa kaa hapo kama atakuja hapo penye yako.
wewe unataka kumtoa umpeleke wapi?
Hakuna penye naweza mpeleka. Huyu ana nini ya kupelekwa mahali? Mimi kuna watu na deal nao. Huyu jana si nilikwambia ni kitu kidogo mbele yangu.
Madharau yani,
enda leta rafiki yangu.
Mi hata
madharau nayo
Mimi sitaki maneno
sikaa hapo.
unakuanga nayo.
mengi na wewe.
Wewe kaa hapo hivyo uendelee.
Wachanga madharau wewe.
Kaa hapo vile umekaa hivyo ushinde ukiangalia angalia ati sijui nini nini nini.
In fact hata ni madharau wachange nayo.
Madharau ya nini wewe nawe unashinda ukitangaza?
Kazi yako kwangu ni rahisi sana wewe.
Utafanya nini?
Eh?
Utafanya nini? Wewe naye kuanzia zamani umeshindanga tu unaweza nifanyia, unaweza nini? Ni nini unataka kunifanyia wewe na ufanye? Eh?
Unajua kitu naweza kufanyia utaiamini.
We, nataka kuleta rafiki yako hapa na nimekupatia dakika ngapi? Ya kumuona. Siku wewe nyamaza.
Sasa, okay.
Ni nini unajichocha kama mwenye unajua hii story?
Kama rafiki yangu wako mlete.
We make bwana ambie huyu beshte yako akanyamaze ama atembeze kubwa kubwa we.
Mlete. Mlete.
Enda leta.
Utaenda nje ama utashughulika na rafiki yako?
Mlete rafiki yangu kama ako.
Una mdomo mingi, wewe utaolewa kweli?
Ah, sina haja na bwana. Jana si nilikuambia sina haja na bwana ama uko na shida gani?
Utawahi olewa kweli wewe?
Sina haja na bwana mimi.
Wewe utawahi olewa?
Maisha yangu yote nimeishi bila bwana na I'm just comfortable.
Hebu wacha kuongea maneno mengi, leta rafiki yangu kama
Ni sawa vile unaendelea kupiga kelele sifu unajua penye yako, si uende ukamchukue.
So umekuja hapa hivi, umekuja kukaa hivi kusema unamtaka.
Unaona vile hizo macho zako zinazunguka. Hizo ni macho za mashetani hizi.
Ni za mashetani na nimezoea nazo. Jana niliwaambia nyinyi wenye mnajifanya malaika, where are you? Si tuko tu na nyinyi.
Wewe niko sure hata kukuja hapa umeshajua kuna mali ingine yangu mulishachukua, sasa unataka kuplan hii ingine hapa.
Mnajifanya hapa hivi kuna class yenye mko. Vizuri. Ya hii sasa. Mi lazima niomoke. Si nilikwambia from the start. Hii mwaka ndio mimi naenda kuomoka. Wewe kama bado unataka maisha ya shida.
Wacha nikae na shida zangu.
Mnakanga maisha ya shida, dakika kidogo mshafika hapa.
Mimi siwezi kuja kunyang'anya mtu kitu yake ati in the name of ati niomoke.
Na si mi naye namnyang'anya na unaona kama maisha yangu ina change. Ushainiona nikisimama stagnant?
Ebu acha kuongea maneno mengi hapa.
Wewe utanipeleka mbio, mimi si mtoto wako.
Enda leta.
Umesikia wewe sister?
Umesema Winnie ako hapa.
Nyamaza.
Enda mlete.
Nyamaza, utanipeleka mbio. Mimi si mtoto wako.
Enda mlete.
Acha kupoint mwenzako. We, na mimi usinipoint.
Wewe sikia.
Mimi naye kofi ndo nitakuweka shingo izunguke.
Amuka unichape, unaongoja nini sasa?
Haya haya. Na kutimingi
Si uamuke na utanitime hadi lini? Kwani mashavu unataka niiweke hivi kwa mkono?
ile timing nakufanyianga. Ile timing nakufanyianga.
Ah, we nichape.
Wewe ngoja tu utajiona.
Na wewe, we mama, kaa hivyo vile umekaa na kuitia Winnie seconds.
Si ati seconds.
Hauna authority.
Ebu wacha kunipatia instructions wewe.
Ni sawa. Sawa. Sasa vile unajua penye yako, si uende ukamchukue.
Hautatupanga.
Na utashinda mkini point point hapa.
Unajua tutampata. Unajua vizuri tutampata.
Hakuna penye mtampata.
Hautatupanga sawa.
Jana yote mkamtafuta, si mlimkosa. Leo si imebidi mkuje kama mmenyenyekea. Leo mbona mjarukaruka fence? Fence ilikuwa na gate ikakuwa, mbona mkapitia gate?
Na si imefunguliwa.
Wewe unajifanyanga hapa hivi mchochezi.
Si imefunguliwa.
Juu ya mavizita wangu si nyinyi. Mimi hata nimekuja hapa nikaambiwa ati kuna wenye wameteremka huko hivyo chini na shanga.
Visita hapa ni kwako. Hapa ni kwako.
Hadija aliniachia hiyo authority. Anybody who comes when she's not around, I'm the one being in charge. Nyi mkapita gate tu polepole, wezi wawili mkakuja.
Okay, the one in charge. The one in charge. Ebu leta Winnie.
Na usituambie ati sijui sekunde mbili sijui nini.
Nilikuwa nataka unanyenyekea hivyo ndo nakuitia. Ushindi ukini point point vidole kama mtoto wako. Umesikia? Na wewe pia uache kuchapa mdomo. Unaweza fanya hata nikose kumleta. Juu hakuna penye mtanipeleka.
Sasa
Mtanipeleka wapi? Mi hakuna penye mnaweza nipeleka, nyi wote wawili.
unafurushianga nani kichwa? Wewe unafurushianga nani kichwa?
Hakuna penye mnaweza nipeleka. Kaeni hapa na itawini just seconds.
Unafurushianga nani kichwa?
Nime repeat. Umesikia? Eh, hivyo vile unajifanya najua unaongea kimoyomoyo. Ukitoa nje uiteme, sileti Winnie. Umesikia?
Sasa huyo anakutisha pia mama.
Eh. Nini? Sasa anaweza nipeleka wapi?
Namwangalia tu, namwangalia.
Ama anaweza nifanyia nini? Jana si uliona alikuja hapa kijichocha chocha. Si leo unaona vile amepoa. Lazima ucheze chini. Si ndio tuko under rules za hapa zote ziko juu. Hadija naye ndiye amesema atakukuja na mioto fulani wewe. Wewe hata wewe naye alishata kutupa. Toa akili yako huko.
Kwani alikuwa bibi yangu?
Naye kuenda si ulikuwa unataka kumkatia. Jana ukikuja hapa hivi ukijichocha chocha ni nini ilikuleta huku?
Nilileta nimkatie.
Hata unajifanya ati sijui kuna kitu mnatafuta. Kwenda unapenda madem. Jana nimejua Hadija ndio ilikuanga sekta yako.
Nishai Adija wewe alikwambia mimi nilikuwa namtaka.
Na si jana alikuwa anakutoanisha hapa na umenyamaza. Zile rangi alikuwa anakutoanisha na umenyamaza.
Ebu enda leta Winnie.
Wewe utanyamaza.
Hatuna time yako.
Oh, ni sawa. Utakuwa nayo juu wewe umekuja ukaningoja. Si ndio mmekuja mkaningoja hapa? Ama mlikuwa mnafanya nini hapa? Na kama ulikuwa unajua penye yako, si mngemtafuta mumchukue. Wewe uache utiaji. Umesikia?
Enda huko bana, enda ulete.
Nani mtaacha kuchapa mdomo.
Na si uende, ni nini unapiga mdomo?
Na si mnyamaze. Ni nini mnashinda nikitoka unachapisha mdomo?
Si uende ulete. Kwani nikiongea na yeye ni shida yako?
Anasikia ni kama unachapa chapa mdomo inikujie hii side.
Na si uende umlete.
Ni mtaniletea mdomo zenu. Nyamaza vile huyo amenyamaza. Unaona ule ako under rules.
Mimi nawe huwezi nifungisha mdomo, siwezi kuheshimu.
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza hivyo vile huyo amenyamaza. Unaona vile amekaa?
Huyu msichana shida yake ni gani?
Mjinga. Huyu ni wacha aende amlete. Wacha aende amlete. Unajua huyu msichana sikukwambia vizuri. Huyu msichana alikuwa sijui ni mpango alipanga na mamangu. Sasa ati ilikuwa ni muoe. Unaona? Sasa ati ilikuwa ni muoe. Sasa kuna possibility vitu zangu ndo anakuanga nazo.
Hata ni bahati nzuri ya hukumuoa. Huyu ni shetani huyu.
Pepo. Pepo. Si. Huyu ndo Winnie unasema.
Ma.
Mtu anajifanya hivi kama sijui ni mnyongororo ama hii ni nini.
Na wamekufanyia nini? Sio ni nini? Nini?
Ni nini unataka kumshikia nini?
Si huyu ni rafiki yangu Winnie.
Mama hapa, si mtu mwenye unamjua utamuona tu. Ni nini wewe utafanya?
Na umemfanyia nini huyu?
Wachana na mwenzako baba.
Huyu ndo Winnie unasema.
Huyu ndio msichana namtafuta. Na mmemfanyia nini?
Sasa mtu anajifanya hivi ndio mtu unasema tunatafuta.
Ebu.
Si ni huyu.
Oh, nachana na yeye, wacha kushinda.
Na wewe wamemfanyia nini?
Wachana na yeye. Winnie, usishikwe.
Nini?
Usishikwe na mama.
Hizi ni nini sasa hizi?
Mama hapa kwanza, ngoja. Si ungoje uone.
Huyu ndio mtu unatafuta.
Wachana na Winnie.
Huyu.
Eh, ndio huyo.
Kwani unamjua huyu?
Mtu anajifanya hivi mimi ndo
Na wamemfanyia nini huyu?
Ndio nakuambia we ngoja. Wacha kuja mbio.
Ningoje nini? Winnie?
Wacha kuja mbio. Mwache kwanza.
Usimame hapa. Ni nini na kufanya fanya unaenda hivyo mbio?
Winnie, unanijua? Hebu niangalie.
Sasa mtu anajifanya hivi kama ni nini, mtu anaweza kujua.
Unanijua mimi?
Sasa hizi ni nini?
Wewe nasi nilikuambia vizuri sana. Kitu nimeingilia, I always deal with it. Wewe ulikuwa unajichocha hapa hivi jana, my friend, my friend, si ndio huyu?
Una deal aje nayo?
My friend, my friend.
Umemfanyia nini wewe?
Wewe unajifanya aje?
Friend ndio huyu.
Wewe si pia ukuwe mpole.
Your friend ndio huyu.
Umemfanyia nini?
Ndio huyu your friend.
Winnie.
Ndio huyu your friend.
Ni mam. Ni mam.
Hakujui? Hakujui ni nini?
Sikujui.
Eh, kama unapenda hivi kujichocha chocha unajikujia jikujia wewe.
Sasa huyu ni nani huyu sasa?
Songa na huko. My friend, my friend, si ndio huyo? Mbona hata hajakurecognize?
Umemfanyia nini?
Ah, msichana, utakuja pole pole. Nilikwambia from the start, kuja pole pole. Nilikwambia hivyo. Mimi wasichezee, si ulisema.
Hey.
Huyu ndio Winnie unatafuta.
Huyu ndiye Winnie namtafuta.
Sasa hiyo ndio inafanya sasa leo umeona DJ around. Eh? Umemwona? Sasa ndio tumeenda kuongeza vile tunafaa kuenda. Umemwona?
Huyu ndio mtu unatafuta huyu.
Umemwona leo?
Uko sure ni huyu?